Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ikhwa, tukiendelea na darasa letu la ibada ya swala ambalo naona ni amali kubwa nzito ambayo watu wengi wameghafilika nayo kutokana na masala ya dunia. Lakini watu wangepata mazingatio kwenye hii ibada ya swala kwamba alijua Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Kwa kweli watu wangehangaika na muda wa ibada ya swala na wangezingatia sana, lakini maajabu swala wameitelekeza, wameipuuza. Watu wengi wamepuuza swala, wametelekeza swala. Ukimwambia mtu swala, masala ya ibada ya swala, akwambia niombee Mungu bwana, niombee Mungu. Lakini ukaenda kukaa kwenye mipira dakika 90 hakwambii niombee Mungu. Sasa yawaje dakika 90 uombee Mungu? Tena kule unaenda kutoa mpaka na hela, lakini kwenye swala bure, lakini mtu aswali swala kwa uchache kabisa, umeiswali kwa umakini na umahiri dakika 10, lakini mtu yuko tayari anambia niombee dua bwana, niombee dua, ibilisi kanikamata bwana. Hasa mbona kwenye mpira ibilisi hakukamati usiende? Mbona kwenye mpira ibilisi hakukamati usiende kwenye mpira? Sasa kwa kweli, haya, tuendelee kuwaombea dua, tusiwakatie tamaa. Siku moja shekhe mmoja aulizwe shehe mmoja, ni nini hukumu ya asiyeswali shehe? Akamwambia fanya juu chini mpaka aswali ndio hukumu yake. Alitoa maneno mazuri sana, pamoja na kwamba kauli za Mtume ziko wazi kwamba alfarqu bainana wa bainahu tariku sala au as-sala, tofauti iliyoko baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Lakini sasa tuendelee kuwaombea dua. Swala baada ya kuingia msikitini, ukishamaliza suna zako zote, kumekimiwa, jambo la kwanza unasimama kwenye swafu. Na swafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzia sana swafu, zaidi ya hadithi ya 56 kitu kama hicho au na zaidi kuhusu masala ya swafu. Kwa hiyo inatakiwa mtu anapoingia kwenye swala ahakikishe swafu yake iko sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tarasu taqarabu hadhu baina almanakib wal aqdam wasuddu alkhalal wala takhtalifu fatakhtalifa qulubakum, shikamaneni kwenye swafu, hakikisha miguu yenu na mabega yenu yamekaa sawa sawa, msikhtilafiane. Kukhtilafiana ndani ya swala, swafu ikawa voloa voloa, ni sababu ya nyoyo kutokuwa pamoja au kutokuwa sawa, zinakuwa zinakhtilafiana nyoyo zetu. Angalia jinsi swafu imeunganishwa na moyo, jinsi inavyofarakanisha. Ukiwa kuna kule na kule, basi moyo wako hata kumpenda mwenzako hampendani, mnachukiana, mnabughudhiana, lakini mkasimama kwenye swafu moja, kaannahum bunyanu marsusu, mashallah, mapenzi yanakuwa baina yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha swafan umesimama sawa sawa na umeelekeza miguu yako vizuri, na hakikisha usimbane mwenzako wala usimbinye mwenzako, utumie nguvu kumbana au nini. Yani watalimu bainakum, yani fanyia nini ulaini baina yenu, msiminyane mpaka hapana. Hebu kila kitu ni kati na kati, kila kitu ni kati na kati. Kwa hiyo inatakiwa unaposimama kwenye swala, basi uhakikishe mguu wako na mguu wa mwenzako mmegusana vizuri na mabega huku, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea msahaba mmoja akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakhallal an nahiyatin ila nahiyatin ukhra yamsah manakibana wa qadamina, alikuwa anapitisha mikono yake kwenye mabega yetu na miguu yetu kuangalia, je, swafu zimekaa sawa? Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kusimama sawa sawa kwenye swafu wakati mnashaingia kwenye swala. Jambo la pili ni kupiga takbira, na takbira natamani sana inshallah Allah akijalia nije kuonyesha mfano wa mwanzo mpaka mwisho biidhnillah, kipindi kitakapofika hicho cha kuweza kuelekeza.
Natamani sana ili twende kwa vitendo, yani hapa tuzungumza kwa maneno, lakini tuje kuona kwa vitendo, kwa sababu saa nyingine ukimwambia mtu afunge swala, mara akafunga kwenye shingo, mara akafunga kwenye kitovu, mara akafunga kwenye mbavu ya kulia, mara ili mradi vurugu. Je, tuangalie, tuje kuangalia sehemu sahihi ya kufunga swala ni wapi, na sehemu sahihi ya nini kinachotakiwa baada ya kufunga swala, usome nini. Kuna dua ule istiftah baada swala, baada takbira, kuna dua za kufungulia swala zatakiwa pia tuzisome. Unaona, ambapo ukishasema Allahu Akbar, ukishafunga mikono yako unasema subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Unasoma dua nyingine, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan musliman wama kana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Ziko dua chungu nzima za kufungulia swala, Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi basari nuran. Ziko chungu nzima, unaangalia ile ya nafuu yako alafu unaisoma. Asilimia kubwa maimamu wengi hawasomagi hizi dua za istiftahi swala, hawazisomi kabisa, na zipo na kaziweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuziangalia kwa makini vizuri katika vitendo vya swala moja kwa moja na maneno yake. Baada ya hapo unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Unasoma suratul Fatiha kama ni swala za asiri, adhuhuri la asiri, unasoma suratul Fatiha kwa kimya kimya mpaka mwisho. Unasoma sura nyingine ya uwepesi kutokana na uendeshaji wa imamu swala yake, nategemea na imamu anaswalisha vipi. Baada ya hapo unarukuu. Ukirukuu unashika magoti yako. Nitakuja kuonyesha kwa mfano mzuri tu, kwa picha haswa. Unarukuu, unahakikisha mguu wako, mgongo wako umenyooka kiasi ambacho ukiweka maji yanasimama, kwa wale wanaoweza. Wale ambao wasioweza basi waswali hivyo hivyo, lakini wale wanaoweza kwamba mgongo wao unyooke, ukiweka maji tu yanasimama, basi wanaweza wakarukuu hivyo. Na baada ya kurukuu unasema subhana rabbiyal azim, tena kwa khushui na unyenyekevu wa hali ya juu, sio subhana subhana subhana, hapana. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Unasema samia Allahu liman hamida, unasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mila as-samawati wa mila al-ard wa mila ma bainahuma wa mila ma shi'ta min shay'in ba'd. Kwa wale ambao wanaswali kwa utulivu wa hali ya juu. Unasujudu, unakwenda chini kule kwa ajili ya kusujudu, unahakikisha uso wako, bapa lako la uso pamoja na kijinyama cha pua kimegusa chini. Uso hapa, bapa la uso pamoja na kijinyama hiki kiguse chini, alafu unasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la kwa unyenyekevu na kwa utulivu wa hali ya juu. Alafu unakaa kikao cha kati na kati, unakunja mguu wako wa kushoto unaukalia na mguu wa kulia unausimamisha kwa kutumia vidole vyake. Alafu unasema rabbi ghfirli warhamni, rabbi ghfirli warhamni, rabbi ghfirli warhamni. Alafu ndo unakusujudu tena, unasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Alafu unanyanyuka tena, unafunga tena swala kama ulivyoanza mara ya kwanza, unasoma tena suratul Fatiha na hivyo hivyo mpaka kule kwenye tahiyatu. Kwenye tahiyatu unakalia mguu wa kulia wa kushoto, unasimamisha mguu wa kulia kwa kutumia vidole, unasema attahiyatu lillah, as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hapo una kama ni swala ya rakaa nne, unapandisha, unasimama tena, unaendelea kusoma suratul Fatiha na hivyo hivyo mpaka unafika kwenye tahiyatu ya mwisho. Kwenye tahiyatu ya mwisho unakaa mkao wa tawarruk. Tawarruku ni kukalia mguu wa kushoto, alafu kalio lako moja linakaa ardhini na kalio lako moja linakaa juu ya mguu wa kushoto na mguu wa kulia unausimamisha hivi. Tutakuja kuonyesha picha halisi jinsi inavyotakiwa ukae tahiyatu ya kwanza na tahiyatu ya pili. Kwenye tahiyatu ya mwisho unasoma ile tahiyatu ya kwanza tuliyosoma, alafu unaendeleza kumswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alafu unasoma dua ile ya kukuepusha Mwenyezi Mungu akuepushe na Masihi Dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min fitnati al-mahya wa mamati wa min fitnati al-masihi Dajjal. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma. Dua pale pia zinatakiwa dua ziwe nyingi sana, kwa sababu ndio katika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba sehemu nzuri ya kuomba dua ni sehemu kwenye sijida na kwenye tahiyatu. Kwa hiyo kwenye sijida kule ukiwa unaswali peke yako soma dua nyingi sana, na kwenye tahiyatu ukiwa peke yako pia soma dua nyingi sana. Ni sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaelekeza zinakubalika dua sana sehemu hizo. Baada ya hapo unatoa salamu upande wa kulia, unasema assalamu alaikum wa rahmatullahi, na ukwenda kushoto assalamu alaikum wa rahmatullahi, utakuwa umeshamaliza swala yako. Takachofuata inshallah biidhnillah, tutakuja kuangalia swala kwa vitendo kila mwanzo mpaka mwisho biidhnillah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.